Deputy Chair. Thank you. Maybe you can introduce her before she goes underground.
Katutu oye! Nimombe wanesa. Onakwetina. Katutu oye! Asante sana. Kabla sijazungumza, wacha niwaelezee yule ambaye mnaona amesimama karibu na mimi, ndiye naibu wangu katika chama cha Democratic Party, anaitwa Jane Gogi.
Harambee!
Asante sana. Watu wa Katutu, nimesikia kiongozi ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka amewapasha habari ya ile safari tuko. Umeisikia mzuri? Ya alika. Lemwe neso ndo amutabia. Amutabia twendeko. Twendete ko. Na tuwathenya muba. Ngo tiwo. Ayu baka Katutu tukeza kwithia mundu te utana utakwatwa bosu twikata. Baba mundu akasongo. Harambee! Ai, mbona nasikia naona pale wamenyamaza, hawajasikia hiyo. Harambee! Kwa hivyo tunasema Kasongo aende one term kwa sababu nyingi sana. Moja ni ile mumeelezewa, masomo yetu ameharibu. Hivi sasa kuna wazazi bado wako na watoto nyumbani, hawajaenda shule, na elimu ya primary ilikuwa imefanywa bure, ya day secondary school ilikuwa imefanywa bure, lakini hivi sasa wazazi hawawezi kupeleka watoto shuleni kwa sababu ya vile Kasongo William Kipchirchir Arap Ruto amefanyia nchi yetu tangu ashike hatamu za uongozi. Ndio tunasema sisi katika United Alternative Government, yani serikali ile ukite, We are saying Kasongo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, andu akatutu mwamuka mwadhiba yao kuna kura. Kasongo ni one touch ndio akuwe one term. Kitu inaitwa SHA hii ya matibabu imeharibika. Lakini mimi kwa sababu sitaki nizungumze sana kwa sababu tuko wengi, nataka tu kuongea jambo moja. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amesema yeye ako kadi. Je, nyinyi mko kadi? Mumechukua kura? Kwa hivyo mko tayari? Kwa sababu Kasongo alisema watoto vijana wakiandamana wapigwe risasi mguu. Sasa sisi tumesema tunataka kumpiga risasi moja, hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu unakuja. Na risasi hii moja ni hiyo kura yako. Tunaelewana kwamba Kasongo itakuwa risasi moja, one touch, one term. Harambee! Mimi nataka tu kutahadharisha kwa hayo mambo ya kura, kwa sababu tunajua Kasongo na hawa watu wake wa IEBC ambao wamejifanya kichwa ngumu, hawasikii yale ambao tunasema kila siku. Hivi jana katika bunge, mheshimiwa kijana mdogo anaitwa Mwenje amesema kuna uhasama unaendelea katika mambo ya kuchukuaji kura. Amesema amepeleka watu kutoka kwa constituency yake, wamechukua kura. Siku mbili tatu wakienda kuangalia, ni watu walisema wanachukulia hapo Embakasi. Mmoja amekuta kura yake ameandikishwa ako Mbalambala, hiyo ni Garissa. Mwingine amekuta kura yake iko Wajir North. Mwingine ako Fafi. Hii ujanja Kasongo anajaribu Ndio naona watu wa IEBC kila wakati tukiita tukisema tufanye mkutano, hawataki tufanye mkutano, kwa sababu ile njama wanataka kufanya ni kuhakikisha vijana hao kama hao, na labda hata hapa Katutu, siku ya kupiga kura ukienda hapa Katutu unakuta wewe kura yako umeandikishwa huko West Pokot, alafu uambiwe huwezi kupiga kura hapa. Tunataka kuambia IEBC, you must call for a multi-stakeholder conference which involves all the political parties in Kenya, and more particularly the parties in the United Alternative Government, the churches and the civil society, the media, so that we can discuss and understand, come to a compromise on what needs to be done. You cannot keep quiet when people are raising issues. At the every day, IEBC just issues a statement. We don't want a statement. We want a meeting, a multi-stakeholder meeting involving all parties, all stakeholders in electoral matters, so that we discuss and agree on the way forward, kwa sababu sisi tuko na uhakika kwamba Kasongo tunampeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. If IEBC, the current enhanced voter registration is ending next week. If you IEBC does not call a meeting within 2 weeks, we will call on all political parties in Kenya and all other stakeholders, including the civil society and the media, to do a sit-in at the IEBC headquarters to make sure that they agree to meet it, to meet everybody and explain what it is. Why is it mtu ameandikisha kura yake hapa Katutu, mtu ameandikisha kura yake pale Nairobi, anajikuta ako Garissa, anajikuta ako Wajir, anajikuta ako West Pokot? Hiyo mnajaribu IEBC, hiyo njama mnajaribu kusaidia Kasongo haitafua dafu, kwa sababu Kasongo tutahakikisha ni one term. Harambee! Harambee!
One term.
Asanteni sana ndugu zangu wa Katutu.
Thank you.